Hali gani wakati kama huu, Azam TV inakualika katika taarifa ya habari ukiwa nami Charles Hilary.
Mimi ni Rose Mrutu.
Basi tujisogeze kwa muktasari.
Yangu watu ambao walishindwa kutimiza wajibu wao, tujue kwamba hawa hawatutoshi katika kutimiza wajibu wao.
Wakurugenzi wanaokwamisha uhamisho wa walimu hatarini kutumbuliwa.
Hospitali ya Taifa Muhimbili itaweza kuwa inafanya mgonjwa mmoja wa upandikizaji wa figo kwa siku.
Hospitali ya Taifa ya Muhimbili yapiga hatua zaidi katika kupandikiza figo.
Nitoe wito kwa mawakili wote nchini kutekeleza majukumu yao kwa uadilifu, wakitambua kuwa wao ni maofisa wa mahakama.
Mawakili wasio waadilifu watakiwa kujirekebisha, vinginevyo adhabu kuwakabili. Na wakurugenzi wa halmashauri walioshindwa kusimamia vizuri kuwahamisha walimu kutoka shule za sekondari kwenda shule za msingi huenda wakapoteza ajira zao iwapo tathmini itaonyesha hawatoshi kwenye nyadhifa zao. Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI, Selemani Jafo amesema serikali imetenga shilingi bilioni 8 kwa ajili ya zoezi la kuwahamisha walimu hao, ambapo kwenye baadhi ya mikoa linaonekana kukwama kutokana na kukosekana fedha. Nurdin Selemani ana maelezo zaidi.
Serikali iliamua kuhamisha walimu wa masomo ya sanaa yakiwemo lugha ya Kiingereza na Kiswahili kutoka shule za sekondari hadi msingi ili kukabiliana na upungufu uliopo. Hamisha hamisha hiyo imezua malalamiko miongoni mwa walimu wenyewe ambao kwenye maeneo mbalimbali wakalalamikia zoezi hilo kutokana na kutopewa fedha zao kwa wakati.
Tunataka tupewe haki zetu.
Sawa, nimeenda natimiza wajibu wangu. Tumeshaanza kufanya kazi kwenye vituo vyetu vipya, lakini tunachohoji hapa ni haya malipo yetu.
Tujue ni nini kinachoendelea. Kama pesa haipo ya kutulipa, basi waturudishe kwenye vituo vya awali mpaka pale watakapojipanga.
Halmashauri ya mji Njombe miongoni mwa zile ambazo zina bajeti ndogo tofauti na mahitaji halisi.
Fedha za uhamisho ambazo zinaitwa za P4R, kwa mfano kwa kipindi hiki tumeletewa milioni 17 na laki 4. Na ili tuweze kukidhi malipo ya walimu wote tunahitajika tuwe kwa kiasi kidogo sana tuwe na milioni 225. Sasa milioni 225 ukienda ukachukua nayo milioni 17 unamlipa nani na unamwacha nani?
Madai haya yanamuibua Waziri Jafo ambaye anaainisha tayari wameshatenga bilioni 8 kwa ajili ya zoezi hilo.
Asilimia 20 inahusika katika mgawanyo wa walimu, yani mtawanyo wa walimu, walimu waweze kugawanyika vizuri katika kila halmashauri. Kwa hiyo asilimia 20 katika shilingi bilioni 40, unazungumza karibuni shilingi bilioni 8 tumepeleka katika mamlaka ya serikali za mitaa. Imani yangu wakurugenzi wote watasimamia swala hili liende vizuri. Na mimi nimefarijika katika halmashauri zingine hatuna kesi kama hizo. Halmashauri zingine zimeenda vizuri, lakini halmashauri zingine kuna changamoto hizi za hapa na pale, ambayo mimi naamini ndani ya kipindi hichi cha mwezi huu wa 4, na sababu niwaambia watu wangu wafanye follow up halmashauri gani ambazo bado zina matatizo, alafu wanipe taarifa nijue tatizo ni nini ambapo watu limetokea tatizo hilo. Imani yangu watu ambao walishindwa kutimiza wajibu wao, tujue kwamba hawa hawatutoshi katika kutimiza wajibu wao.
Lakini pia akasema zoezi lenyewe halipaswi kuachwa kwa walimu wakuu wa shule.
Nimewatuma watu wangu waweze kuangalia changamoto wapi zimetokea na kwa nini zimetokea. Sababu nini? Je, sababu ni fedha huenda sio zilikuwa zikufika zinazostahili moja, au sababu ni uzembe wa watu? Maana wakati mwingine mtu anaweza kama kuwa frustrated tu, lakini sio hapo. Nimeenda mbali zaidi. Nimetoa maelekezo kwamba swala zima la uhamisho lende kwa analysis vizuri. Tusiwape wengine wakuu wa shule sawa kuamua kusema kwamba hawa ndo nani ahame. Nimeelekeza maafisa elimu wa wilaya wenyewe ndio wahusike katika hilo.
Tangu kuanza kwa zoezi la hamisha hamisha walimu kutoka shule za sekondari kwenda msingi, kumeibuka malalamiko mengi miongoni mwa walimu ambao wamefikia hatua ya kugoma kutokana na kutopewa posho zao kwa wakati.
Bado Hospitali ya Taifa ya Muhimbili kitengo cha upandikizaji figo imesema inajiandaa kutekeleza mpango wa muda mrefu wa kupandikiza figo mtu mmoja kwa siku baada ya kufanikisha kufanya zoezi hilo kwa watu watano kwa kila mwezi kama walivyojipangia. Mkurugenzi mtendaji wa hospitali ya Muhimbili Profesa Lawrence Mseru amesema licha ya kwamba walipanga kupandikiza figo kwa watu watano mwezi huu, wamefanya zoezi hilo kwa watu wanne pekee kutokana na mmoja kukutwa na maradhi yanayofanya washindwe kumpandikiza figo. Temaluge Kasuga anatueleza zaidi.
Hospitali ya Taifa ya Muhimbili inatekeleza mpango wa kupandikiza figo, lengo likiwa ni kupunguza rufaa na gharama za wagonjwa hao kwenda nje ya nchi kutibiwa. Kufanikiwa kwa zoezi hili ni kuifanya Hospitali ya Taifa ya Muhimbili kuanza kutekeleza mpango wake wa muda mrefu kama anavyothibitisha Profesa Mseru.
Kwa sasa, kufuatana na miundombinu tuliyonayo, tumeazimia kwamba kila mwezi tutakuwa tunajitahidi tunafanyia wagonjwa watano. Watu wanaweza kusema sio wengi sana, lakini kama tutaweza kufanyia wagonjwa watano kila mwezi, maana yake kwa mwaka tutakuwa angalau tumefanyia wagonjwa 60. Hospitali ya Taifa Muhimbili itaweza kuwa inafanya mgonjwa mmoja wa upandikizaji wa figo kwa siku. Maana yake wagonjwa watano kwa wiki na wagonjwa takriban 20 kwa mwezi na wagonjwa zaidi ya 200 kwa mwaka. Tunaamini kwa kufanya hivi tutakuwa tumewapa Watanzania auheni.
Daktari bingwa wa figo akaeleza umuhimu wa kuepuka ugonjwa huo, huku mtaalamu kutoka India akisema matibabu hayo ni magumu.
Bado nasisitiza kwamba kuzuia ni rahisi sana kuliko kuponya, lakini hata ukizuia namna gani, wagonjwa hao wa figo watakuwepo tu. Sasa hivi tuna wagonjwa hapa nchini wako 800 ambao wako dialysis, wako wanasafishwa damu. Katika hao karibu 60 tumeshawafanyia vipimo kwamba wako tayari kupandikizwa.
They will need to come few more times to BLK, some if they're difficult patients, and we will keep coming here because transplant is a complicated teamwork.
Itachukua muda kiasi kujisikia nafuu kwa mgonjwa na tutatakiwa kuja hapa mara kwa mara kwa sababu upandikizaji ni suala gumu na linahitaji daktari wa upasuaji mwenye uzoefu sana.
It requires a very skilled surgeon.
Unapofanya upasuaji unafanya mambo mawili, upasuaji mdogo na upasuaji mkubwa kutoa figo.
One kidney transplant means two operations.
Kwa kweli ni upasuaji mkubwa sana.
One operation, big operation to take out the kidney. Taking kidney out is not a small operation.
Naamini ninachokuambia, nimefanya kazi hii kwa miaka 30 sasa.
Trust me, I'm doing it for 30 years. It's a big operation.
Suala la watu kutaka kuuza figo nalo likakemewa vikali na daktari bingwa Dr. Kisanga.
Swala la kuuza figo duniani kabisa haliruhusiwi, na hii ni kwa kumlinda mtoa figo na kumlinda pia anayepokea, kwamba anayepokea asinyonywe kutoa pesa na yule mwingine asije akapewa pesa alafu pesa asije akapewa pesa tu na akatoa figo yake alafu isiende ikamsaidia mtu. Kwa hiyo swala hilo halipo. Tunapata shida sana, nina message nyingi sana huku watu wanasema wanauza figo, wanataka kuuza figo zao tuwasaidie. Tuna na faili hapa la watu wanaokuja, tunawaelimisha kusema kweli.
Takwimu zinaonyesha 10% ya watu duniani wanaugua ugonjwa wa figo, ambapo Tanzania ni zaidi ya 6%, na sasa Hospitali ya Taifa ya Muhimbili ina jumla ya mashine 42 kwa ajili ya matibabu hayo ya figo. Temaluge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.
Waziri wa Katiba na Sheria Profesa Palamagamba Kabudi amesema mawakili 6 wamesimamishwa kazi kwa muda wa miezi 6 hadi miaka 5 kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo kukosa uadilifu kazini. Profesa Kabudi amesema hayo bungeni Dodoma alipowasilisha bajeti ya wizara yake kwa mwaka wa fedha wa 2018/19. Upendo Michael anatuarifu zaidi.
Mkutano wa 11 kikao cha 12 cha Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bado kinaendelea hapa mjini Dodoma, ambapo Waziri wa Katiba na Sheria Profesa Palamagamba Kabudi amewasilisha makadirio ya mapato na matumizi kwa wizara yake pamoja na mihimili inayomzunguka ya jumla ya zaidi ya shilingi bilioni 100, huku akiomba bunge kuidhinisha bajeti hiyo. Lakini kabla ya kuidhinisha bajeti hiyo na makadirio hayo, aliweka bayana mambo mbalimbali ambayo ameyafanya katika mwaka wa fedha uliopita, ikiwa ni pamoja na kwenda kutolea uamuzi malalamiko 22 yaliyofikishwa katika kamati ya nidhamu kwa mawakili, ikiwa ni pamoja na kwenda kuwasimamisha kazi mawakili 6 kati ya miezi 6 hadi miaka 5 kufanya kazi zao.
Katika mwaka wa fedha 17/18, kamati ya nidhamu ya mawakili ilipokea malalamiko 18 na kufanya jumla ya malalamiko yaliyokuwa mbele ya kamati hiyo kufikia malalamiko 48.
Katika kipindi hicho malalamiko 22 yalisikilizwa na kutolewa uamuzi, ambapo mawakili 6 wamesimamishwa kufanya kazi ya uwakili kwa muda kati ya miezi 6 hadi miaka 5. Nitoe wito kwa mawakili wote nchini kutekeleza majukumu yao kwa uadilifu, wakitambua kuwa wao ni maofisa wa mahakama wenye dhamana kubwa ya kufanikisha utoaji wa haki kwa wakati.
Pamoja na mambo mengine, Profesa Palamagamba Kabudi ameweka bayana changamoto mbalimbali ambazo zimemkabili katika utekelezaji wa bajeti iliyopita ya mwaka 2017-2018.
Pamoja na mafanikio yaliyopatikana katika utekelezaji wa bajeti ya mwaka 17/18, kumekuwepo na changamoto mbalimbali ambazo ni pamoja na kuongezeka kwa mahitaji ya huduma za kisheria, uchakavu wa miundombinu na uhaba wa vitendea kazi na matumizi hafifu ya tehama katika utoaji wa huduma za kisheria. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na changamoto hizo, wizara yangu iliendelea kubuni na kutekeleza mikakati mbalimbali ya kukabiliana nazo na kuhakikisha kuwa nchi inakuwa na mfumo imara wa kikatiba na kisheria muda wote ili kufanikisha mipango ya maendeleo ya taifa.
Mara tu baada ya waziri mwenye dhamana kuwasilisha makadirio hayo, kamati ya bunge ya kudumu ya katiba na sheria pamoja na kamati ya bunge ya kudumu ya bajeti ya mfuko wa mahakama wakatoa ushauri na maoni yao, ikiwa ni pamoja na tume ya haki za binadamu kufanya ukaguzi katika maeneo mbalimbali ya nchi yenye malalamiko ya ukiukwaji wa haki za binadamu.
Kwa kuwa kumekuwepo na malalamiko mengi kuhusu uvunjwaji wa haki za binadamu, ukiukwaji wa misingi ya utawala bora nchini, pamoja na tuhuma za kushikiliwa watu magerezani, polisi na sehemu nyinginezo nchini pasipo kuwepo utoaji wa haki au majibu yanayoridhisha, kamati inashauri tume ifanye ukaguzi katika sehemu zote nchini zenye malalamiko hayo na kutoa taarifa kwa mujibu wa sheria ili kutatua changamoto hizo endapo zitabainika kuwepo.
Kamati inashauri serikali kuhakikisha inaongeza bajeti ya mfuko huu kulingana na mahitaji yaliyopo pamoja na kupeleka kiasi cha fedha kilichobakia kwa matumizi mengineo pamoja na fedha za miradi ya maendeleo ili mfuko huu uweze kulipa baadhi ya madeni hayo pamoja na kuanza ujenzi wa mahakama katika wilaya zisizokuwa na mahakama.
Baadhi ya wabunge wamepata nafasi ya kuchangia na kutoa maoni yao juu ya makadirio ambayo yamewasilishwa na Waziri wa Katiba na Sheria Profesa Palamagamba Kabudi.
Ili tupunguze matatizo ya muda mrefu wa kusikiliza kesi mahakamani au kurundika watu kwenye magereza yetu, basi wapatiwe bajeti ya kutosha ili kuweza kuendana na kasi ya serikali ya viwanda.
Watu wengi wamefungwa kwa sababu hawajui kwamba wamehukumiwa nini, kwa sababu hukumu zinaandikwa kwa Kiingereza. Sasa anashindwa hata kwenda kukata rufaa kwa sababu hajui kilichoandikwa. Kwa hiyo hii wizara inatakiwa kwa kweli, bado bajeti ni finyu mno.
Tayari bunge limepitisha makadirio ya mapato na matumizi yaliyowasilishwa na Waziri wa Katiba na Sheria Profesa Palamagamba Kabudi kama alivyoomba bunge kuidhinisha zaidi ya shilingi bilioni 100. Kutoka hapa bungeni mjini Dodoma, Upendo Michael, Azam News.
Na sasa tunaungana na mwandishi wetu Upendo Michael kutoka bungeni mjini Dodoma. Upendo, kuna taarifa ya suala la wazazi wanaodai kutelekezwa na wenzao kwenye malezi ya watoto kuibuliwa kwenye mjadala wa bajeti ya Katiba na Sheria. Nini kimesemwa huko na serikali?
Asante sana Rose Mrutu. Swala hilo ni kweli, wakati wa masilisho na uchangiaji wa hoja wa bajeti au makadirio yaliyowasilishwa na Waziri wa Katiba na Sheria Profesa Palamagamba Kabudi, kumetokeza mambo mbalimbali ambao wabunge wanayadai, ikiwa ni pamoja na swala la mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kuita wanawake ambao wametelekezwa na watoto ili kuweza kutambua wazazi wa baba wa watoto hao. Lakini kikubwa ambacho kimejitokeza hapa bungeni, kwa mujibu wa wabunge, wamedai kwamba zoezi ambalo alikuwa anaendesha mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda lilikuwa kinyume na sheria, lakini pia lilikuwa na elementi za uzalilishaji au viashiria vya uzalilishaji. Lakini kwa mujibu wa Waziri wa Katiba na Sheria Profesa Palamagamba Kabudi ameweka bayana kwamba zoezi hilo lilikuwa kisheria, lakini kikubwa ambacho kasoro ilijitokeza katika zoezi hilo ni moja tu, zoezi hilo kuto kufanyika varaga, ambayo alianika hadharani, kitu ambacho ni kinyume na sheria. Lakini pia kwa upande wa Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Ummy Mwalimu ameweka bayana pia kwamba zoezi limefanyika kisheria kwa mujibu wa sheria za ustawi wa jamii.
Ofisi za ustawi wa jamii ambazo ziko katika mikoa mbalimbali lakini pia katika kanda zinaruhusiwa kufanya zoezi kama hilo, akiwemo mkuu wa mkoa anaruhusiwa kufanya zoezi kama hilo. Lakini pia kasoro aliyobaini ni kwamba ni kuto kufanyika faragha. Lakini kingine amesema kwamba walikosoa zoezi hilo kwa kufanya kitendo hicho bila usiri wowote, na hadi sasa tangu walivyokosoa wakahakikisha kwamba mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam pamoja na waandishi ambao walikuwa wanaandika story ile wanatumia picha za watoto kwa kuwafunika, kwa sababu awali walikuwa wanatumia picha hizo bila kufunika watoto, kitu ambacho kilikuwa kinaonekana kuwa ni uzalishaji. Lakini pia akagusia kwenye upande wa viongozi ambao walitajwa katika zoezi hilo, na lenyewe wamesema kwamba ni wamedhalilishwa. Lakini kwa upande wa wabunge wamedai kwamba bunge pamoja na viongozi hao pia wamepata kudhalilika. Lakini Waziri wa Katiba na Sheria pamoja na Ummy Mwalimu wameweka bayana kwamba sasa zoezi hilo liko kisheria kutokana na yale mapungufu ambayo yalikuwepo mwanzo yamerekebishwa. Lakini pia kwenye kupitisha, kabla ya kupitisha hii makadirio ya bajeti ya Katiba na Sheria, kumetokea mambo mbalimbali ikiwa ni pamoja na wabunge kudai kwamba serikali iweke ukomo wa upelelezi wa kesi mbalimbali. Lakini kwa mujibu wa Waziri wa Katiba na Sheria Profesa Palamagamba Kabudi amesema kwamba hiyo haitawezekana kwa sababu mbalimbali, ikiwa moja viashiria vingi ambavyo vinatumika kwa ajili ya upelelezi mara nyingi unakuta viko nje ya nchi, kwa hiyo vinatumia muda mrefu kufika hapa nchini ili kuweza kuendelea na mashauri. Lakini kingine ambacho amegusia ni kuhusiana na swala ambalo wabunge walikuwa wanadai kwenda kuteua majaji nje ya mfumo wa mahakama, ambao pia Profesa Palamagamba Kabudi ameweka bayana kwamba hilo halina shida na kisheria linakubalika, na wamekuwa wakifanya mara nyingi kuchagua majaji nje ya mfumo wa mahakama ambao pia wameweza kutenda kazi zao kwa uadilifu tofauti na hao ambao wako ndani ya mfumo wa mahakama. Kwako Rose Mrutu.
Vipi kuhusiana na bajeti yenyewe, imekushapitishwa ama la?
Bado mjadala unaendelea ndani na mpaka sasa waliongeza nusu saa ya kuendelea na mjadala, bado hawajapitisha, lakini bado mjadala unaendelea ndani ya bunge. Mpaka sasa hivi hakuna jibu la kwamba imepitishwa au la, kwa sababu mjadala unaendelea na wabunge bado wanaendelea kuchangia makadirio haya ambayo yameletwa na Waziri wa Katiba na Sheria Profesa Palamagamba Kabudi.
Asante sana Upendo Michael kutoka Dodoma.
Naam, bado mpo nasi hapa Azam 2 katika taarifa hii ya habari. Uko nami Charles na mwenzangu Rose. CCM wamjibu Zitto Kabwe kuhusu ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali. Na kustafu kwa mwenyekiti wa tume ya uchaguzi Zanzibar Jecha kwaibua maoni.
Naam, tumerejea tena katika taarifa yetu ya habari kutoka hapa Azam 2. Bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu imefungua msimu mpya wa maombi kwa wanafunzi wanaohitaji mikopo kwa mwaka wa masomo wa 2018-2019 ili kutoa nafasi kwa waombaji kukamilisha nyaraka zote zinazotakiwa. Meneja mawasiliano wa bodi ya mikopo ya wanafunzi Omega Ngole amesema amefungua msimu huo licha ya wanafunzi wa kidato cha sita wakiwa hawajahitimu masomo kutokana na bodi hiyo kupokea maombi kutoka kwa wanafunzi tofauti, kama alivyozungumza na mwandishi wetu Temaluge Kasuga.
Tutafungua dirisha la kuanza kupokea maombi kwa njia ya mtandao, maombi ya mikopo ya elimu ya juu mwanzoni mwa mwezi Mei, wiki ya kwanza ya mwezi Mei, kwa hiyo mwezi ujao. Na ni kawaida kila mwaka huwa tunapokea maombi ya mikopo kwa mwaka wa masomo husika. Kwa hiyo kwa mwaka wa masomo 2018-19 tutaanza kupokea maombi ya mikopo mwezi ujao mwanzoni, lakini taarifa ya kina tutaitoa wakati huo. Lakini kwa sasa tumewakumbusha waombaji wa mikopo watarajiwa wote kuandaa nyaraka muhimu ili tutakapofungua hilo dirisha la maombi basi wawe na nyaraka hizo, vyeti vyao vya kitaaluma. Tumesema hivyo kwa sababu uzoefu wa miaka ya nyuma, Unaonyesha kwamba kuna baadhi wanaomba mikopo lakini hawaambatanishi nyaraka sahihi na zilizothibitishwa. Mwaka jana tulikuwa tuna waombaji kama 10,000, kati ya waombaji 61,000 ambao nyaraka zao zilikuwa hazijakamilika. Kwa hiyo mwaka huu tukasema tuwakumbushe katika hizi wiki mbili kabla ya kufungua, basi wahakikishe wanakamilisha nyaraka hizo.
Tumeona mmetoa taarifa hii kuhusiana na kujiandaa watu kufungua dirisha la kwanza kuomba mikopo. Kwa nini sasa? Mbona ni mapema na tunafahamu bado kidato cha sita hata mitihani hawajafanya?
Kuomba mkopo, sawa, unatakiwa una namba ya form 4 tu. Na kuna mwingine amesoma hadi kidato cha 4, akaenda akafanya certificate, akafanya diploma. Kwa sisi huhitaji cheti cha form 6 au matokeo ya form 6. Sio lazima wakati wa kuomba mkopo.
Unaona sasa mmeingia kwenye swala zima la kwenye mitandao, wa apply kupitia mitandao. Mmejizatiti vipi kuhakikisha mnakabiliana na changamoto zozote ambazo zinaweza kujitokeza?
Tumefanya maboresho makubwa sana kwa kushirikiana na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, UCC, University Computing Center. Wameboresha mfumo wetu wa maombi. Tukiufungua watauona unakuwa rafiki zaidi kwao, lakini na wao wana wajibu wa kuhakikisha hizo nyaraka tulizozisema zinakuwa tayari na kwenye soft copy, ili pale ambapo tutafungua dirisha wasikumbane na changamoto au isitokee mtu anakosa mkopo kwa sababu tu hakuzingatia maelekezo ambayo tumeyatoa. Ndio wito wetu. Na pale tutakapotoa mwongozo wa kina, wausome kwa makini taratibu. Watakuwa na miezi takriban miwili ya kuomba. Hakuna haja ya kukimbia. Tulia, soma mwongozo, ambatanisha nyaraka ambazo umeambiwa uambatanishe.
Ni Omega Ngole huyo, meneja wa mawasiliano wa bodi ya mfuko wa wanafunzi wa elimu ya juu. Naam, Chama cha Mapinduzi kupitia katibu wake wa itikadi na uenezi Humphrey Polepole leo wamemjibu mbunge wa Kigoma Mjini Zitto Kabwe ambaye ameibuka na hoja ya kutoonekana kwa shilingi trilioni 1.5 kulingana na ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG. Mwishoni mwa wiki iliyopita, Zitto alizungumza na waandishi wa habari mjini Dodoma na kueleza mambo mbalimbali likiwemo linalohusu ripoti ya CAG.
Ya CAG hii utakuta kwamba mwaka 2016-17 bajeti iliyopendekezwa na serikali na kupitishwa na bunge ni ya shilingi trilioni 29.5. Katika fedha hiyo serikali iliweza kukusanya shilingi trilioni 25.3 kutoka vyanzo vyote vya kodi, visivyo vya kodi, mikopo ya ndani, mikopo ya nje na misaada ya wahisani na washirika wa maendeleo. Kwa serikali ilishindwa kukusanya shilingi trilioni 4 ambayo ni asilimia 15 ya bajeti yote ya mwaka ule 2016-17. Jambo la kushtusha ni kwamba katika zile trilioni 25.3 zilizokusanywa ni shilingi trilioni 23.8 tu ndizo ambazo zimetolewa kwenda kwenye matumizi mbalimbali, na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ameziona, amezikagua, amezitolea hoja ya ukaguzi. Lakini shilingi trilioni 1.5 haifahamiki matumizi yake. Ukisoma taarifa
Ni Zitto Kabwe, mbunge wa Kigoma Mjini. Tunaomba radhi kidogo kwa sauti haikuwa sawa sawa, lakini mmeweza kusikia. Hapa studio tumemwalika Humphrey Polepole. Polepole, karibu sana.
Nakushukuru sana, asante sana.
Naona ulikuwa makini sana unamsikiliza Zitto. Sasa kwa nini CCM mmeona ni vyema kulitolea maelezo au ufafanuzi swala hili la kutoonekana kwa shilingi trilioni 1.5?
Moja, kwanza napenda ifahamike kwamba ni Chama cha Mapinduzi ndio kinaunda serikali. Ni Chama cha Mapinduzi kina dhamana ya kusimamia serikali, dhamana ambayo tumepewa kutoka kwa wananchi. Kama kuna jambo mtu analitoa linahusu serikali, lakini linakwenda kuchezea kiwango cha uadilifu cha serikali, Sisi wenye dhamana ya serikali tuna jukumu ya kutoka na kusemea jambo hilo. Na baada ya yeye kutoa tuhuma kubwa kwamba trilioni 1 na bilioni 500 zimepotea, hapana, ilikuwa na sisi sasa tuchukue hatua ya kujiridhisha. Tumeisoma taarifa yote, tumefuatilia vitabu vyote vya bajeti katika mwaka husika na tumejiridhisha taarifa aliyotoa ilikuwa ni potofu, ilikuwa na lengo la kupotosha umma, kuleta hadaa, na bahati mbaya sana ameleta taharuki ambayo kwa mtu kama yeye kama kiongozi hakupaswa kufanya, na tuna ushahidi.
Lakini Polepole, hoja ya Zitto inajijenga kutokana na kile ambacho CAG alisema na kuwataka wabunge wahoji zilipo fedha hizo.
Na hapo ndipo watu wanapochanganya. Mdhibiti na mkaguzi wa hesabu za serikali ametoa taarifa, iko hadharani. Kwanza ni uwazi, sifa kwa serikali hii ya CCM. Pili, wote tunasoma kama alivyosoma Zitto, na sisi tumesoma. Tukisoma tunatoa tafsiri. Bahati mbaya sana huyu ndugu katoa tafsiri potofu, na ndio maana sisi tukatoka tukasema tafsiri sahihi ni hii kwa ushahidi. Sasa ukiniruhusu mimi nitakwambia ushahidi kwa nini hakuna kitu kinaitwa trilioni 1.5 kilichopotea. Pesa zote ziko sawa sawa, salama kabisa, isipokuwa huyu hakujua namna ya kukokotoa hesabu ambazo mkaguzi na mdhibiti wa hesabu za serikali amezitoa. Inataka utaalamu wa kiwango fulani kusema hivi.
Polepole, usahihi ni upi?
Hesabu za serikali zina mapato na matumizi. Mkaguzi anapokagua anatizama mapato na matumizi. Mapato ghafi yalikuwa trilioni 25 na bilioni 300 alizosema Zitto. Ghafi. Ghafi maana yake si mapato halisi. Ndani mle yako mapato mengine ambayo unatakiwa uyatoe ili ubaki na mapato halisi. Ndani ya mapato ghafi trilioni 25 na nukta tatu kulikuwa kuna pesa pale bilioni 200 kama na tatu hivi ambazo zinakusanywa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ajili ya Zanzibar, zinaripotiwa pale. Lakini mule ndani pia kulikuwa na fedha zinaitwa fedha tarajiwa. Siku hizi serikali ikitoa huduma tunaandika tumetoa huduma ya thamani hii, tunaiweka kwenye makusanyo, hata kama fedha itaingia baada ya miezi mitatu. Kwa mule ndani, ili upate fedha halisi ya serikali ambayo mkaguzi anaiangalia, ilitakiwa uchukue trilioni 25.3 toa bilioni 203 za Zanzibar, toa fedha tarajiwa bilioni kama 687 hivi. Ukitoa hizo utapata mapato halisi ya serikali ambayo hayo sasa ndio unaweza ukayalinganisha na matumizi halisi. Ukija kwenye matumizi halisi, kipindi mkaguzi anapita kukagua, ilikuwepo pesa ya hati fungani bilioni 600 kama na 97 ambayo ilikuwa bado haijaiva. Hiyo ukiijumlisha kwenye ile 23 trilioni unapata 24.4 matumizi, 24.4 mapato. Hesabu zimebalance. Hakuna trilioni 1.5 iliyopotea.
Polepole, serikali kupitia mawaziri hivi sasa inatoa ufafanuzi kuhusiana na ripoti ya CAG.
Ndio.
Kwa nini CCM na nyinyi mnafanya hivyo hivyo?
Okay, nataka nikufahamishe kitu kimoja. Mimi ni msemaji wa Chama cha Mapinduzi, chama chenye serikali. Kauli yangu mimi nikiitoa ya chama ni nzito, ni kubwa, inasimama kwa wote. Na kama kuna jambo linateteresha heshima ya Chama cha Mapinduzi na serikali yake, basi kauli ya mwisho kwa maana ya msemaji naitoa mimi. Na ndio maana kwa jambo kubwa kama hili ilibidi chama, uongozi ulikaa na tukatoa kauli ya jumla kama hiyo. Katika mambo mahususi, mawaziri wataendelea kutoa ufafanuzi kiserikali, na sisi tunaunga mkono na hatua walizochukua. Rais alianza, alitoa mfano, lakini pia na mawaziri wamechukua hatua, wamesimamisha watu zaidi ya 400 na tunaendelea na tunasema huu uwazi uendelee. Lakini moja ambalo hawa watu wanatakiwa wafahamu, mtindo huu mpya wa kufanya hesabu jumuishi, Consolidated Financial Statements, yani taasisi zote za serikali tunaweka kitabu kimoja. Ni Tanzania peke yake inafanya mtindo huu Afrika, na tumepata heshima kubwa katika taasisi za kidunia za ukaguzi, na ni jambo ambalo inapaswa kuipongeza serikali ya CCM. Lakini unajua siku hizi vyama vya upinzani huwa havioni mambo mazuri, ni yale mabaya, na bahati mbaya mabaya ya kupotosha.
Kwenye ripoti hiyo ya CCM na vyama vingine vya siasa mmeshutumiwa kwa matumizi mabaya. Unasemaje katika hilo?
Anayeongoza kwa tuhuma mbaya ambazo kwa kweli zina kila ushahidi wa kijinai ni chama cha Chadema.
Wametumia zaidi ya milioni 500.
Hapa tuzungumzie CCM.
Sasa ukuniuliza hivyo uliposema vyama vya siasa nikaanza kuchambulia CCM hatuna dhambi, tuna hoja nne.
Tuzungumzie CCM na nyinyi mmo katika mfumo.
Zimetolewa hoja nne. Hoja ya kwanza tunazungumzia kuhusu fedha ya ruzuku tunapeleka kwenye taasisi yetu moja kama milioni 400. Ni uamuzi sisi tunafanya. Mkaguzi ameshauri ya kwamba hawa nao wawe wanachangia katika pesa hiyo. Kwa ni jambo la kiutendaji ndani. Hoja ya pili ni kuhusu akaunti ya pensheni ya wafanyakazi na viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Katika eneo hili Chama cha Mapinduzi kimeweka utaratibu madhubuti na mzuri wa kuhakikisha tunapostaafu watumishi na viongozi pesa ya pensheni iko tayari. Kwa mwaka 2017 wako watumishi walimaliza muda wao, watumishi na watumishi viongozi. Kwa hiyo ili waondoke tunawalipa pensheni. Tunachofanya, katibu mkuu anaandika kwa mwenyekiti wa baraza la wadhamini, naomba katika akaunti ya pensheni ya wafanyakazi wa CCM nitoe milioni 330 niwalipe watu waondoke. Sasa mkaguzi alipokuja akakuta tumezitoa zile hela tumelipa watu. Akasema hizi hela lazima zirudi. Sema kipindi kile amekuja ni mwezi Februari, watu ndio wamelipwa. Malipo kila mwisho wa mwezi tunaingiza zaidi ya milioni 25 ili mtumishi wa CCM akistaafu pesa ni pale pale.
Mmezirudisha zile pesa?
Tofauti na chama cha wenzetu ambacho kule ni mtihani sana.
Asante sana. Asante sana Humphrey Polepole, katibu wa itikadi na uenezi wa CCM. Asante sana kwa muda wako.
Nakushukuru sana sana.
Asante.
Asante sana.
Na huko Dodoma mawaziri wameendelea kufafanua hoja ambazo zimetolewa na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG, ambapo leo imekuwa zamu ya waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais pamoja na waziri wa maji na umwagiliaji. Emmanuel Kalemba ndiye mwenye maelezo zaidi.
Ni katika mwendelezo wa mawaziri kutoa ufafanuzi wa hoja zilizobainishwa na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali iliyotolewa wiki moja iliyopita. Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Mazingira na Muungano, January Makamba ametoa ufafanuzi na mipango ya serikali katika kudhibiti usimamizi wa taka za kielektroniki pamoja na mkakati wa kupunguza taka hizo.
Katika National Environmental Action Plan, yani mkakati wa mazingira wa taifa wa mwaka 2019 mpaka mwaka 2023, swala la udhibiti wa taka za kielektroniki tutazipa uzito mkubwa kama alivyopendekeza CAG.
Naye waziri wa Maji na Umwagiliaji Isack Kamwele ameelezea mpango wa serikali kuondoa maji taka katika miji mikubwa hapa nchini.
Kwa upande wa Dar es Salaam, serikali tayari imeshapata fedha na tunajiandaa kujenga mitambo ya maji taka katika eneo la Jangwani, katika eneo la Kurasini, na tayari tunalipa fidia eneo husika, na pia katika eneo la Mbezi Beach. Miradi hii imepangwa kufanyika kuanzia mwaka wa fedha 2018-19. Miradi kama hii pia inatekelezwa katika jiji la Mwanza na miji ya Bukoba na Musoma. Tayari wakandarasi wa kujenga miradi ya kuondoa maji taka wamepatikana na wanaendelea na kazi.
Mabingwa wa Tanzania bara Yanga watinga hatua ya makundi ya kombe la shirikisho Afrika na kulamba zaidi ya milioni 600.
Lakini mwisho wa siku kile ambacho sisi tulikuwa tunakihitaji kimepatikana. Hilo ni
Washtakiwa wawili waongezwa kesi ya kutakatisha fedha inayomkabili aliyekuwa rais wa TFF Jamal Malinzi.
Dhamana kwanza imetolewa kwa sababu mashtaka wanaoshtakiwa nayo yanadhaminika. Kwa mfano.
Na wanamichezo wa Tanzania waliotoka kushiriki mashindano ya Jumuiya ya Madola wawasili nchini.
Kitu kilichosababisha nishindwe, kulikuwa kuna hali fulani ya joto sana, na mimi kumbe mwili wangu ulikuwa una upungufu wa maji.
Na sasa ni wasaa wa hali ya hewa na Rajab Mbogo. Rajab, leo naona mvua kidogo imepungua kwa upande wa Dar es Salaam.
Naam, asante Rose. Kwa hakika kabisa mvua imepungua kwa kiwango kikubwa sana katika maeneo ya jiji la Dar es Salaam pamoja na viunga vyake, hususan katika maeneo haya ya Tabata. Tumeona leo mvua imekuwa ni kwa kiasi kidogo sana na maeneo mengine. Ila kufahamu nini kinachoendelea katika utabiri wa hali ya hewa saa 24 kuanzia saa 3 ya usiku huu, tupate utabiri wenyewe kamili.
Naam, shukran. Karibu sana mtazamaji, na huu ni utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 kuanzia saa 3 ya usiku huu. Jina langu ni Rajab Mbogo. Maeneo mengi kwa usiku wa leo yanatarajiwa kuwa na mvua itakayoambatana na ngurumo za radi karibu maeneo yote ya nchi. Upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa kwa pwani ya kaskazini, hali kadhalika na pwani ya kusini unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa ukitokea kusini magharibi. Hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa kiasi, na hapo kesho tunatarajia kuwa na mvua au vipindi vya mvua kubwa katika maeneo ya jiji la Arusha pamoja na mkoa wa Kilimanjaro. Hivyo wakazi wa maeneo hayo wachukue hatua stahiki. Na tuangalie sasa maeneo mengine ambapo katika visiwa vya Unguja na Pemba kunatarajiwa kuwa na mvua vile vile, hali kadhalika na katika jiji la Dar es Salaam ambapo visiwa vya Unguja na Pemba pamoja na kisiwa cha Mafia kunatarajiwa kuwa na vipindi vya mvua kubwa, huku Dar es Salaam pamoja na Tanga pakitarajiwa kuwa na mvua. Katika maeneo mengine ambayo ni Arusha pamoja na Moshi, hali kadhalika na Babati kunatarajiwa kuwa na mvua itakayoambatana na ngurumo za radi. Kanda ya Ziwa, katika mikoa ya kanda ya Ziwa au mikoa inayozunguka kanda ya Ziwa kunatarajiwa kuwa na mvua itakayoambatana na ngurumo za radi vile vile, na kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 17 Shinyanga pamoja na maeneo ya Bukoba. Tuiangalie sasa mikoa ya magharibi, kunatarajiwa kuwa na mvua vile vile maeneo haya, na mvua hizi zinatarajiwa kuambatana na ngurumo za radi pamoja na vipindi vya jua, na kiwango cha juu kwa maeneo haya cha joto ni nyuzi joto 28 katika mkoa wa Tabora. Katikati katika mikoa ya Singida pamoja na Dodoma, hali kadhalika na maeneo ya Morogoro kunatarajiwa kuwa na mvua itakayoambatana na ngurumo za radi katika mkoa wa Dodoma pamoja na Singida, huku Morogoro pakitarajiwa kuwa na mvua na vipindi vya jua. Nyanda za juu kusini kunatarajiwa kuwa na mvua itakayoambatana na ngurumo za radi, na katika maeneo haya kiwango cha chini zaidi cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 15 katika mkoa wa Mbeya. Tumalizie kwa kuiangalia Lindi pamoja na Mtwara, kunatarajiwa kuwa na mvua vile vile katika maeneo haya na vipindi vya jua. Kiwango cha juu cha joto katika mkoa wa Mtwara kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 30. Asante sana kwa kufuatilia utabiri wa hali ya hewa, na nikusihi ufuatilie taarifa hizi na uzichukulie kwa umakini mkubwa, kwani ukifuatilia taarifa hizi utapata manufaa ambayo yataweza kusababishia wewe kuweza kujiepusha na madhara yanayoweza kusababishwa na mvua kubwa. Asante sana.
Ukosefu wa mbinu bora za kilimo waleta kilio kwa wakulima msimu huu wa mvua. Na umeshawahi kusikia sifa za meli kongwe duniani ya MV Liemba? Endelea kubaki nasi.
Naam, tunakualika tena katika taarifa yetu ya habari hapa Azam 2, na ni wasaa wa makala ya Shambani na Jamali Hashim.
Kwa wakulima wengi, msimu wa mvua huashiria neema kubwa kutokana na kuwa na uhakika wa upatikanaji wa maji yanayotokana na mvua. Lakini baadhi yao wamepata hasara kutokana na kukosa mbinu sahihi za kulinda rutuba ya ardhi yao isihamishwe na mvua. Hii ni moja ya eneo la shamba lililoathiriwa na mvua hizi zinazoendelea kunyesha, jambo ambalo linawafanya wakulima kurudi nyuma katika juhudi zao za kujitafutia riziki. Nipo katika ofisi ya utafiti wa masuala ya kilimo hapa Tanzania, na hasa ofisi hii inashughulika na utafiti wa kilimo katika ukanda wa tropical. Na leo tunaangalia umuhimu wa udongo kwa mkulima, na ni kutokana na mabadiliko ya tabia nchi kuchukua kasi sana katika maeneo mengi ya Afrika na hata Tanzania. Mabadiliko haya ya tabia nchi yamekuwa yakiathiri kwa kiasi kikubwa shughuli za kilimo hasa kwa mkulima.
Mvua kwanza ni furaha kwa mmea. Wakulima wengi mvua zikaanza kunyesha ndio furaha yake, na Kinachofanyika ni kwamba mvua zikinyesha, yale maji yakiingia kwenye udongo, basi yanayeyusha vile virutubisho ambavyo mmea huwa anavichukua na kujitengenezea chakula chake. Lakini sasa mvua zikiwa za kawaida, basi mahusiano ya mmea na udongo na maji inakuwa ni barabara kabisa. Kwa hiyo huo mmea utaweza kuchukua virutubisho vya kutosha na unakuwa vizuri. Lakini mvua zikiwa nyingi kama za msimu huu, basi inafanya maji yanakuwa ni mengi ndani ya udongo. Kwa hiyo mara nyingi huo udongo unakosa hewa. Sasa uwezo wa mmea kuchukua virutubisho kwenye udongo unakuwa ni hafifu sana. Lakini kuna baadhi ya mimea ambayo sasa na yenyewe labda haiathiriki sana kwa maji, lakini maji yakiwa ni mengi na yakiwa yanatembea kwenye udongo, basi huweza kuondoa vile virutubisho.
Watafiti wa kilimo hasa kutoka katika taasisi ya kimataifa ya utafiti wa kilimo katika ukanda huu wa kitropiki wanajaribu kuwashauri wakulima.
Sasa tunachoweza kuwashauri kwa wakulima, hasa hasa wakati wa hizi mvua zikiwa nyingi, wakiwa mlimani, kuna hatari ya udongo wa juu ambao una virutubisho kuondoka ndani ya mashamba. Kwa hiyo tunamshauri mkulima kabla ya mvua, akiweza kujua kwamba hizi mvua zitakuwa nyingi, basi aanze kufanya jitihada za kuhifadhi udongo katika maeneo hayo hayo. Unaweza aidha ukatumia makinga maji, ambapo mvua zikinyesha basi zina maji yanaingia ndani ya udongo yatoka vizuri kuliko kuondoa ule udongo wa juu. Au katika maeneo ambayo wanaweza wakatumia matandazo, wanaweza wakatandaza, mvua ikinyesha basi na yenyewe inaingia ndani, lakini haiondoi ule udongo wa juu. Lakini wale wakulima ambao wako mabondeni, mara nyingi mvua ikinyesha namna hii, tunategemea kwamba udongo utatoka kwenye milima, sehemu zenye miinuko na kwenda kwenye mabonde. Basi inakuwa ni wakati mwingine inakuwa ni kama ni faida, kwa sababu ule udongo unakuja na virutubisho vya kutosha. Lakini inategemea umelikuta zao gani pale unapokuwa maji yamekuwa mengi.
Taratibu na kanuni za kilimo lazima zifuatwe ili kumfanya mkulima kuzalisha zaidi na wakati wowote na kuepuka hasara za kupoteza rutuba wakati wa mvua. Kilimo ni sekta muhimu katika kukuza kipato cha mtu mmoja mmoja. Kutofuata taratibu za kilimo kunarudisha nyuma juhudi za mkulima. Hadi juma lijalo katika makala ya Shambani, mimi ni Jamal Hashim wa Azam News.
Taasisi za fedha na makampuni yanayozalisha bidhaa wametakiwa kuongeza mitaji yao katika kuelekea uchumi wa viwanda, ikiwa ni pamoja na kuimarisha uzalishaji ili kumudu ushindani na kuinua uchumi wa nchi. Tupate taarifa kamili kutoka kwa Rehema Salim.
Akizungumza katika kuhitimisha mkutano wa tano wa taasisi za fedha na makampuni yanayoendeshwa kwa mfumo wa Kiislamu, Katibu Mkuu Sera na Uratibu kutoka Ofisi ya Waziri Mkuu Profesa Faustin Kamuzora amesema pamoja na changamoto zinazokuwepo kwenye sekta ya fedha, Tanzania bado imepiga hatua ukilinganisha na nchi nyingine za Afrika.
Nafurahi sana kwamba Tanzania tunatoa uhuru wa kuwa na mazao mbalimbali ya kifedha au huduma mbalimbali za kifedha. Kwa hiyo mfumo huu wa kifedha si mgeni hapa Tanzania na unakubalika na sheria zetu zinaukubali, na utagundua kwamba katika tafiti zinazofanyika za tuseme uchumi jumuishi, inclusive growth, Tanzania tunaonekana tuko juu. Mojawapo ya sababu ni kwa sababu tunaruhusu njia mbalimbali za watu kuweza kupata tuseme mitaji.
Aidha, amezitaka taasisi za fedha kuhakikisha kuwa zinaangalia ni aina gani ya mkopaji kwa kupata taarifa sahihi ili kuepuka kufilisika kwa mabenki.
Itabidi kwamba wewe kama ni mkopaji ambaye unarudisha utakuwa na masharti nafuu, lakini kama ulikopa huko nyuma ukawa umefanya mambo sio, angalau inabidi uongezewe masharti. Lakini tukifuata hiyo misingi ya kutunza fedha na kuzalisha na kulipa kwa maadili inayotakiwa, naamini kabisa kwamba biashara hazitakufa.
Makampuni mbalimbali yamepata tuzo ikiwemo kampuni ya SSB kwa kuzalisha bidhaa zenye ubora na halali.
Tunapenda kutoa shukrani kwa Al-Huda kwa kutambua, kwa kutupa tuzo ya Best Halal Manufacturers Na hii ndo mwanzo na tutaendelea kuwaletea bidhaa nzuri kwa wananchi wote.
Ukiangalia Amana Benki na bidhaa tunazozileta sokoni ambazo ni bidhaa za Islamic Banking, kila mwaka tunajitahidi kuja na bidhaa mbili au tatu mpya tunazozitia sokoni, ndio maana tumepewa hii tuzo.
Sisi Waislamu na waliokuwa sio Waislamu wanaweza kutumia hizi benki kwa sababu ni muamala tofauti labda na kama kusali au kwenda hija au kufunga. Kuuza na kununua, unaweza kununua kwa Muislamu au kwa Muislamu, unaweza kumuuzia kwa Muislamu, ndio kama zile benki.
Mkutano huu wa tano wa taasisi za fedha zinazotumia mfumo wa Kiislamu umekamilika hapa jijini Dar es Salaam na kampuni mbalimbali zimepata tuzo ambazo zinatoa huduma hizi kupitia mfumo wa Kiislamu. Nikiripoti kutoka hapa jijini Dar es Salaam, jina langu ni Rehema Salim, Azam News.
Naam, tunamaliza hivi. Miaka ya nyuma watu waliokuwa wakifanya mambo yasiyoeleweka walikuwa wakiitwa majuha, akiwa mmoja Juha. Siku hizi jina hilo sijalisikia akiitwa mtu. Huyu jamaa hapa ukimuona nadhani anafaa kuitwa Juha.
Ya, kweli juha. Ili juha kabisa. Ongeza sukari. Alafu mbona akorogi? Wewe kweli ili juha. Jamani, sasa ukorogi na maana au asikii ulimi wake hauna hapati ladha hata. Sasa mbona ndo kaisikia mwishoni?
Rose, umemwelewa lakini?
Bado sijamuelewa.
Alichota kwanza mchuzi, akaonja hapa, akawa anaongeza chumvi kwa supu ile ile ilikuwa bila kuirudisha kule.
Ndio. Chumvi, ehe.
Sasa utajuaje kama huku
Imekolea au haijakolea?
yeye ana upawa huku huku. Naam, tukamilishe taarifa yetu ya habari kwa muktasari.
Yangu watu ambao walishindwa kutimiza wajibu wao, tujue kwamba hawa hawatutoshi katika kutimiza wajibu wao.
Wakurugenzi wanaokwamisha uhamisho wa walimu hatarini kutumbuliwa.
Hospitali ya Taifa Muhimbili itaweza kuwa inafanya mgonjwa mmoja wa upandikizaji wa figo kwa siku.
Hospitali ya Taifa Muhimbili yapiga hatua zaidi katika kupandikiza figo.
Nitoe wito kwa mawakili wote nchini kutekeleza majukumu yao kwa uadilifu, wakitambua kuwa wao ni maofisa wa mahakama.
Mawakili wasio waadilifu watakiwa kujirekebisha, vinginevyo adhabu kuwakabili. Naam, kwa leo basi ndio tunakamilisha hapo taarifa yetu ya habari. Tumefurahi sana umekuwa nasi tangu mwanzo hadi mwisho. Ulikuwa nami Charles Hilary.
Mimi ni Rose Mrutu.
Usiende mbali, Ahmed Abdallah anakuja na mshike mshike viwanjani. Yanga yatinga hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika.
Okay.
Wametisha Yanga. Alamsiki.